Tutaweza kufungua Biblia zetu, tutaweza kusoma Actes des Apôtres sura yake ya 9 na 4, ni pale tutaweza focaliser thème yetu ndani ya siku. Ila neno la Mungu linasema hivi: Comme il était en chemin et qu'il approchait de Damas, tout à coup une lumière venant du ciel resplendit autour de lui. Il tomba par terre et il entendit une voix qui lui disait, Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu? Il répondit, Qui es-tu, Seigneur? Et le Seigneur lui dit, Je suis Jésus que tu persécutes. Amen. Kitu kikubwa ambacho nataka tuweze kuzungumza ndani ya siku ya leo, thème yetu kubwa inasema juu ya la conversion radicale de Paul à la puissance transformatrice de la grâce de Dieu. Yaani tunatafuta zungumza sana juu ya maisha ya mtume Paulo, na alikuwa mtume wa Mungu, aliweza kumtumikia Mungu, ila kabla ya kuweza kukutanana pamoja na Kristo aliweza kuishi maisha mabaya sana, na ilikuwa maisha ya kuweza kutesa kanisa la Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani Yesu Kristo alipokuja duniani watu wengi hawakuweza kumwamini. Na Yesu kweli kweli ni Mesi ambaye aliweza kutabiriwa na kuweza kusema ya kama ataweza kuja ili aweze kufa kwa ajili yetu. Na watu wengi walikataa kabisa Yesu na walimchukia sana. Na watu ambao walikuwa wanamchukia walikuwa makuhani, watu wa makuhani wa masinagogi, kwa leo tunaweza waita wachungaji. Ni wale walianza kuchukia Yesu na hawakumfurahia katika kila njia ambayo alikuwa anaifanya. Wakati alikuwa anawaponya viwete, anawaponya watu, walikuwa wanatafuta njia ya kuweza kumkamata na kuweza kumharibu, kwa sababu hawakuweza kufurahia mambo ambayo alikuwa naifanya. Na Yesu alikufa, na pia wakati alipokufa, kwa sababu alikuwa amesema atafufuka siku ya tatu, hata kwenye kaburi lake waliweza kutia watu wa kuchunga kaburi, kama akifufuka basi waweze kumuua. Yaani watu hawakukubali kabisa Kristo kama Masia ndani ya wakati ule. Na mahali ambapo tumesoma hapa ni sasa hapo watu hawa ambao tunawaita mpango ya kuanza kuwaua watu wote ambao wanaita jina la Yesu Kristo. Paulo ambaye tumeweza kumsoma hapa alikuwa amekuwa na lettre, yani alikuwa iko na lettre officiellement ke anapaswa kamata wa Kristo na anapaswa kuwa na waua. Na alikuwa amekamata tena lettre moya, anaenda ndani ya mji moya ambao anaita Damasiki. Wakati alikuwa ameenda Damasiki, alikuwa iko na mission kwenda uwa tena watoto wa Mungu ambao walikuwa wamejificha ndani ya eneo ile. Na wakati alikuwa iko natoka ndani ya njia ile kuendea ndani ya mji ule wa Damasiki, ni pale sasa mwangaza wa Mungu uliweza kuonekana ndani ya maisha ya Paulo. Na wakati nuru hii iliweza kujipiga kwa maisha ya Paulo, ni hapo sasa mara moyo Paulo aliweza kuanguka sana kifudifudi, na hapo sasa aliposikia sauti ya Mungu ikimwambia, Saulo, Saulo, kwa sababu gani unanitesa? Yaani Saulo alikuwa anawaua Wakristo, alikuwa anawatesa Wakristo, ila kwake alikuwa hajui kama iko anafanya mabaya. Alikuwa anafanya mambo haya yote ndani ya ignorance. Alikuwa haelewi ya kama iko na tesa kabisa Yesu Kristo huyu ambaye aliweza kufufuka. Na wakati Yesu alipokutanana pamoja na yeye, wakati aliposikia sauti ile, ndugu huyu Paulo akaliweza kuuliza Yesu na kuweza kusema, ni nani? Ni nani ambaye namtesa? Yesu akaweza kumwambia, ni mimi Kristo ambaye nilifufuka, ni mimi ambaye unafanya nini? Unanitesa. Haleluya. Na unataka kuweza kusulinyia tena ndani ya siku ya leo, ndugu, pia natafuta kuelewa, utaki kuweze kuelewa ya kama nuru hii ambayo iliweza kukutanana na mtume Paulo ilikuwa ni neema, ilikuwa sali. Paulo huyu ambaye alikuwa ni mtesi, ambaye alikuwa ni mtu mbaya, ambaye alikuwa anawaua watu, lakini wakati nuru ya Mungu ilipomwangazia, ni hapo sasa alianza kupokea neema ya Mungu. Na wakati nuru hili ilimwangazia, aliweza kuanguka kifudifudi na mara moja aliweza kuwa kipofu. Na wakati alipokuwa kipofu, aliweza kufanya 3 jours ni boire. Yaani aliweza kuishi bila kukula ndani ya 3 jours ile. Alikuwa anafanya experience pamoja na Mungu, na Mungu alikuwa na forger maisha ya mtume huu Paulo. Alikuwa anamueleweza, akiweza kumwonyesha kwa sababu gani Paulo unanitesa.
Na Paulo alikuwa mtu mbaya sana kabisa, alikuwa anawaua wote ambao wanaita jina la Yesu Kristo. Ila wakati alipopata muda huu, ni hapo sasa akaanza kuuliza Yesu, akasema, "Nifanye nini basi?" Ni hapo Mungu akaweza kumwambia, "Uende, nitaweza kukuelekeza." Yaani maisha ya mtume huu Paulo alikuwa akitesa kanisa. Ila wakati neema ya Mungu ilipomwonekania, mtu huyu ambaye alikuwa ni mtesi, alikuwa anaua Wakristo, Mungu alimpatia neema akaweza kuwa mtume. Na mtume huyu Paulo iko mtu mkubwa kabisa, iko grand théologien ambaye aliandika vitu vingi, alitumikia Mungu sana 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 ndani ya kutumikia Mungu kwa kweli. Na ndugu huyu aliweza kuishi maisha kabisa. Wakati alipopata neema ya kupokea Yesu Kristo, maisha yake sasa ilianza kubadilishwa. Na hapo sasa jina lile ambalo alikuwa analichukia, jina lile ambalo alikuwa anaua wote waliokuwa wakilitaja, na yeye sasa alikuwa akianza sasa kulitaja. Haleluya! Ila kitu kikubwa, ndugu mpendwa, ambacho nataka uweze kuelewa, est que personne n'est trop loin pour être transformé par Dieu. Yaani hakuna mtu ambaye anakuwa mbali sana ili aweze kugeuzwa pamoja na Mungu. Yaani watu ambao wanafanya mabaya, watu ambao wanaendelea kufanya mambo mabaya, haimaanishi Mungu hawataki wale watu. Unaweza angalia mtu yuko anafanya mabaya, ila neema ya Mungu inaendelea kufuata mtu yule mpaka itaendelea kugeuza mtu yule na ataweza kuwa mtumishi wa Mungu. Paulo huyu ambaye alikuwa anawaua watoto wa Kristo, alikuwa anawaua wote ambao walikuwa wanaamini Kristo. Mungu aliweza kumgeuza, naye aliweza kugeuka na aliweza kuwa mtumishi wa Mungu. Yaani kitu ambacho unapaswa elewa, ndugu mpendwa, ne jamais désespérer de soi-même ou des autres. Yaani usikuwe na jidharau wewe mwenyewe ndani ya maisha yako. Wakati unaangalia kuna mambo fulani ambayo inaendelea ndani ya maisha yako, ila bado haujaiweza, sharti kuweza kuamini Kristo na kuweza kuelewa ya kama Mungu yuko capable kuweza kutransformer maisha yako na kubadilisha mtu wako wa ndani. Yaani unaweza kuwa déçu na mtu mwingine kwa sababu anaendelea kufanya mabaya. Natafuta kuonyesha kama mtu huyu ambaye anaendelea kufanya mabaya, kama akipata neema ya Mungu ataweza kugeuka na kuweza kupata neema. Haleluya. Ndio maana mimi nakuwaka na kitu kimoja, sifurahi yake mtu mwenye anakuwa anaombea adui yake mbaya sana. Sifurahi yake en fait. Yaani unakuwa unaombea ndugu yako iko anafanya vitu vya mbaya, kisha unakuwa unamuombea pourvu que Mungu amharibishe ule mtu. Unakuwa huko naomba bien. Yaani maisha ya mtu ambaye hajaamini Kristo anafanyaka vitu vya mingi kwanza vyenye anakuwaka yeye ajue kama iko nafanya nini. Nimeweza kuonyesha kama Paulo huyu alikuwa iko naua Wakristo, alikuwa anawaza iko nafanya kazi ya Mungu. Basi alikuwa anataka aweze kuangamiza kabisa wale Wakristo wote ambao biko naita jina ya Yesu Kristo. Basi walikuwa wanaamini que huko Yesu mwingine ambaye ataweza kufanya nini? Ataweza kukuja. Na walianza kuwa wakisema Yesu huyu ambaye tulimuona akizaliwa, aliweza kuzaliwa na Maria na Joseph. Tunajua pia ndugu zake Jacques na wengine. Namna gani anaweza kujisimamisha na kusema yeye ni Mesia? Na wakati alipokuwa ndani ya hali ile, waliingia ile kisirani na kusema hii mouvement tunaimaliza. Na ni pale sasa walikuwa wanawaza wiko nafanya kazi ya Mungu, lakini walikuwa hawajui ya kama wamefungwa kabisa ndani ya maisha yao. Na ndio maana mwangaza hii iliyoangazia ilikuwa inamaanisha salut na kuweza kuonyesha kama sharti waweze kutoka ndani ya mambo yale ambao walikuwa wakiweza kuifanya. Yaani watu wengi ambao wanafanya dhambi wanafanya mambo ambayo hawaijue. Kuna watu wengine ambao wanafanya dhambi na kwa kufanya dhambi wanawaza ni ya kawaida, wengine hawajui hata ni problème. Lakini sawa mtu wa Sauli wakati unafanya dhambi anaweza kukutendea pia mabaya, na wakati anakutendea mabaya haiombe kuchukia mtu yule sana, lakini naomba kuombea mtu yule na kusema, "Mungu, badilisha maisha ya mtu huyu ili naye aweze kufanya nini? Kuweza kupata wokovu." Na ni hapo sasa mtume huyu aliweza kuokolewa. Kitu kingine, ndugu mpendwa, ambacho unaweza kuelewa est que la rencontre avec Jésus change radicalement nos vies. Yaani tunapokutanana pamoja na Kristo, mara moja maisha yetu inafanya nini? Inabadilika. Mtume huyu alikuwa anaangamiza kabisa Wakristo, alikuwa amekwisha kuua Etienne, alikuwa amekwisha kumwangamiza, lakini kwa sababu alikwisha kukutanana pamoja na Kristo, mara moja hapo hapo ni hapo sasa aliweza kupata wokovu na aliweza kubadilishwa.
Yaani maisha yako ndugu mpendwa, unapokutana pamoja na Kristo, mtu wako wa zamani anabadilishwa. Ndio maana kuna watu wengi ambao hawajakutana na Kristo, maisha yao bado haijabadilishwa. Yaani unapokutana na Kristo, hakika maisha yako inafanya nini? Inabadilishwa. Paulo huyu ambaye alikuwa anachukia kabisa Wakristo, lakini upendo wa Mungu ulipomwangazia, hapo hapo aliweza kugeuka na alianza kutumikia Mungu kwa nguvu sana. Une vraie rencontre avec Jésus produit un changement réel. Yaani wakati tunakutana kwa kweli pamoja na Kristo, tutaweza kubadilishwa kweli kweli. Na ndugu mpendwa, tafuta kukuuliza, il faut avoir une expérience personnelle avec Dieu pourvu que Yesu achange maisha yako. Kuna watu wengi ambao wanaingia katika kanisa lakini hawaweza kuwa na rencontre personnelle pamoja na Mungu, hawaweza kukutanana pamoja na Mungu. Na nini, watu wengi wanaishi katika kanisa bado wangali wanafungwa, wangali ndani ya ignorance kwa sababu hawakuwa na rencontre personnelle pamoja na Kristo. Alors ndugu mpendwa, nataka uweze kufanya experience pamoja na Mungu. Kwa kufanya experience pamoja na Mungu ni ile itabadilisha sasa maisha yako. Lakini Paulo wakati alipofanya experience pamoja na Mungu, hakika aliweza kugeuzwa mara moja. Aliweza kugeuzwa. Ndio maana ndugu mpendwa, katika maisha yako unaweza kuwa mambo fulani mengine ambayo inakaa ndani ya maisha yako ni kwa sababu haujafanya rencontre personnelle, haujafanya experience pamoja na Mungu. Unaweza kuwa hujatembea na Kristo pamoja na hamu kwa sababu haujafanya rencontre personnelle pamoja na Mungu. Lakini ukiweza kukutana pamoja na Kristo, hakika uelewe ya kama utaweza kugeuzwa na utaweza kutumikia Mungu kwa kweli. Kitu kingine ndugu mpendwa, ambaye anapaswa kuelewa, est que Dieu utilise des personnes que aweze kusaidia maisha yako. Ndugu huyu Paulo wakati alikuwa amefungwa macho, ilimbidi aweze kumkamata na aweze kumpeleka ndani ya nafasi ambapo Mungu aliweza kusema waende kukaa. Na kulikuwa mtumishi wa Mungu ambao anamuita Ananias. Mungu aliweza kujireveal kwa Ananias na kusema, uende onana na ndugu Paulo. Paulo amekwisha kukutana pamoja na mimi, nataka uweze kuende kumwombea kusudi afe nini, aweze kupata uzima, aweze kuona. Lakini ndugu huyu Ananias alianza kujiuliza na kusema, nitaenda kwa mtu wa namna ule namna gani? Saulo tunamjua aliua Etienne, aliua wengine sana, anakuwa akituangamiza, namna gani nitaweza kuendeleza na kule? Lakini Mungu alimwambia enda na kuambia Paulo amekwisha kubadilishwa. Na wakati alipoenda Paulo, wakati Ananias alipofika huko, aliweza kumsalimia Paulo na kusema bonjour mon frère. Wakati alisema bonjour mon frère, ça veut dire alikuwa ameelewa ya kama ndugu huyu Paulo alikuwa amekwisha kubadilishwa, haiko tena mtu yule wa kuweza kuangamiza Wakristo, ila amekuwa mtu ambaye amekwisha kuwa pia mtumishi. Ananias jouait un rôle clé dans la conversion de Paul. Yaani ndani ya maisha yako ndugu mpendwa, kuna mambo mengine ambayo unapaswa kutoka ndani ya ile mambo kama ulisaidiwa. Yaani wakati Paulo alikuwa amekutana na Kristo aliweza kuwa aveugle, alikuwa kipofu. Lakini kusudi ile upofu uweze kumtoka, iliomba mtumishi wa Mungu Ananias, un simple serviteur, aende kumwombea kusudi macho yake ifanye nini? Iweze kufunguliwa. Yaani ndani ya maisha yako ndugu mpendwa, kuna mambo mengine ambayo unaweza kuwa umekwisha kupata rencontre pamoja na Mungu, lakini kuna kitu ambacho inataka uweze kuonana na mtumishi wa Mungu ili uweze kusaidiwa na kuweza kuelezea mtumishi wa Mungu na kusema mimi ningali nishakaamini ni kweli, nishakaamua kufuata Kristo ni kweli, lakini kale kapwe kamweka ngali nanishinda, nataka Yesu fanye nini? Unisaidie. Ndio maana Paulo wakati alipokuwa amepata conversion alikuwa lakini anabakia na upofu, ili mbidi ndugu huyo Ananias aweze kukutanana pamoja na Saulo ili aweze kumwombea. Dieu se sert aussi de nous pour transformer les autres. Yaani ndani ya maisha yako ndugu mpendwa, uelewe ya kama unaweza kuwa na kitu kenye kanaweza kuwa kinaendeka maisha yako. Ni kweli ushakamata decision ya kufuata Kristo. Ni kweli ushakasema Yesu mimi nakufuata, lakini maisha yako ungali ka kitu kenye Mungu, inaomba Mungu akasaidie, asaidie ile kitu ndani ya maisha yako. Inaomba uweze kuona watumishi waweze kukusaidia. Ni pale sasa Ananias wakati alipoonana na Paulo aliweza kumwombea, na wakati alipomwombea ni hapo hapo sasa Paulo aliweza kufungulana sasa macho. Na wakati alipofungulana macho aliweza kuwa na furaha na akaanza kusimama na kuanza enda kumtumikia Mungu. Uelewe ya kama Mungu anakuhitaji ili uweze kubadilisha pia na kuweza kusaidia wengine. Amekwisha kuamini Kristo kusudi aweze kukubalika pia na wamitume, haikukuwa pia kitu cha rahisi. Kuweza kukubalika na wengine haikukuwa kitu cha rahisi, kwa sababu walikuwa wanamuogopa. Walikuwa wanasema huyu mtu ambaye alikuwa anaangamiza watu namna hii, namna gani amesema ameokolewa? Kuna wengine ambao walidouter na transformation ama kubadilishwa kwa ndugu huyu Paulo, anza tafuta wafanye nini waweze kuangamiza Paulo, kwa sababu wale wengine ambao walikuwa wanatumika nao wakati waliangalia amekwisha kuokolewa, iliwabidi nao waanze sasa kutafuta Paulo na kuangalia namna gani wanaweza muangamiza. Lakini kitu kimoja ambacho nafurahia tena ndani ya maisha hii, ingia ndani ya kanisa anahitaji kuweza kukaribishwa na pia. Biblia inaonyesha ya kama Barnaba a aidé Paul à être accepté par les disciples. Kuna mtumishi mwingine ambaye alikuwa anaitiwa Barnaba, ni yule sasa aliweza kuruhusu wa mitume waweze kukubali ndugu huyu Paulo. Yaani ndugu mpendwa, mtu anapofika kanisani, sisi watumishi wa Mungu, sisi wa Kristo, tunapaswa mwaccueillir avec joie, tunapaswa mkaribisha pamoja na furaha na kuweza kuprotéger mtu yule wakati amekwisha kuingia ndani ya kanisa, quelle que soit circonstance, quelle que soit dimension ya zambi yenye alikuwa ndani. Yaani wakati mtu anakamata engagement, hata alikuwa rebelle wa namna gani, shie kanisa tunapaswa protéger ule mtu na tunapaswa mwaccueillir mzuri katikati yetu. Haleluya. Ninaweza souligner exemple moya. Je connais bien, tunajua vizuri. Kwetu tunaishi na watu wengi kwa kweli, na tunaishi maison pastorale kama vile pasteur anakuwa hapa, ila kwetu kunakuwa wakati mtu anaokoka na ni mrebelle kabisa, mwingine yote namuiwa ke ni mtu mbaya kabisa. Wakati watu wanamuiwa ke ni mtu mbaya, unaweza angalia ule mtu anakia kala na shiku nyumba. Watu wanaweza anza sema pasteur naye bandu echi bandi bandika na bili abitu keribi anachweka. Watu wanaweza yani, anakamata ule mtu anamleta kunyumba na anaanza kumsaidia kumfundisha kusudi mtu yule afanye nini, aweze kusaidiwa. Haleluya. Watu mingi kabisa. Sasa mimi naangalia kama maisha ya mzee, mimi nasema Mungu ambariki. Parce que mimi naangalia anakuwa na watu, mwangalia mtu mwenye alikuwa mtu mbaya kabisa, wakati anaokoka watu wanamuogopa hata mwingine, mimi anapaswa mkaribia na kuweza kumsaidia. Haleluya. Mimi nakumbuka kulikuwa kwa baba mmoja wanamuita Zunguluke, ashakufa lakini alikuwa magicien moya, mchawi moya wa ajabu, aliokokaka. Lakini wakati aliokoka alikia ikala na sheku nyumba, mama Nuvela alikuwa yuko anamuombea na ukimuuliza habari ataweza kueleza mambo mengi kuhusu Mzunguluke. Alikuwa mchawi mmoja wa ajabu, lakini anakuja ikala kunyumba basi amekamata engagement na kusema mimi nafuata Kristo. Kisha banakala kunyumba na wanamtunza mzuri manière afikie kiwango ya kuwa transformé, macho yake iweze kufanya nini, kuweza kufunguliwa. Ndio maana sio maisha yetu sio wa Kristo. Mtu anaweza okoka hapa Mgoma na ni rebelle moyo wa nguvu, lakini tunapaswa mkaribia ule mtu na tunapaswa kusaidia. Na quelquefois tunaweza kuwa sina problème même na autorité fulani fulani wanaweza tuchukia wakati mwingine, basi tunapaswa protéger ule mtu wakati amekamata engagement na kusema afanye nini, afuate Kristo. Ndio maana wakati Paulo nani Petro walikuwa wanaangalia wameshaanza kufuata ndugu huyu Paulo, walikuwa wanamtosha mwa ile milieu, wanampeleka milieu ingine. Wakishaangalia wanapenda wamuue hapa, wanamtosha Paulo pale, wanampeleka ndani ya nchi nyingine, ndani ya mji mwingine. Na iliweza kusouligner kabisa accompagnement mzuri ambayo Paulo aliweza kuifanya. Yaani ndani ya maisha yetu si watumishi wa Mungu, si wa Kristo, tunapaswa elewa que kama mtu ameokoka alikuwa bahati namna gani, tunapaswa mkubalia ule mtu na kuweza kumsaidia. Ndio maana kanisa inapaswa kuwa, l'église doit être un lieu d'accueil et de restauration. Yaani mtu ambaye anafika kanisani hata alikuwa na magumu ya namna gani, tunapaswa mkaribia ule mtu na kumsaidia ule mtu kusudi Mungu atransforme maisha ya ule mtu. Ndio maana kitu ambacho kwa kumaliza somo hii, kitu ambacho nataka uweze kuelewa et que Dieu transforme les vies afin de faire de nous un témoignage de Jésus-Christ. Yaani ndugu huyu wakati alipookoka Paulo aliweza kutumikia Mungu kwa kweli. Paulo aliweza kutumikia Mungu kwa kweli na mpaka naye aliweza kukufa kwa ajili ya Kristo. Waliweza kumuua kwa ajili ya Kristo. Alitumika sana Ndugu huyu Paulo kwa sababu aliweza kukuwa transforme. Yaani wakati utakuwa transforme, tutaweza kutumikia Mungu na hamu kabisa. Tutakuwa nasukumiwa tutumikie Mungu, hapana. Ile kwenye utakuwa naelewa kwenye Mungu alikutosha, ile experience ulifanya pamoja na Mungu itakuwa na kusukuma utumikie Mungu bila hata shida yoyote. Dieu est plus fort que le péché. Yaani neema ya Mungu iko telema nguvu sana kushinda hata dhambi. Yaani wakati neema ya Mungu inapokuonekania, hata ulikuwa namna gani, Mungu anageuza maisha yako na unakuwa kweli kweli mtoto wa Mungu. Haleluya. Hivyo kwa kumaliza somo hii, ninasulinia kitu ya mwisho, nasema unaweza kuwa ushakakamata engagement ya kufuata Kristo, lakini macho yako ngali nafungiwa. Nimesema ya kama watumishi wa Mungu wanasaidiaga mtu, macho yako inaweza kuwa inafungiwa, lakini inaomba mtumishi wa Mungu akusaidie, akuombee kusudi macho yako ifanye nini, iweze kufunguliwa. Ndio maana Paulo hata alikuwa amekutana na Kristo, alikuwa yuko anakuwa forger 3 jours bila kuona, lakini mubidi presence ya mtumishi wa Mungu Ananias aweze kufika pale ili aweze kumwombea. Ndio maana maisha yako unaweza kuwa na problem kale na kusumbua, nikapeshe sherusha shindwa kukaacha, unakamataka ngashemana kusema vraiment naacha kaka zambi, na tena kesho naanguka mkali kazambi. Na kakali ka secret kako personnel, inaomba unakuwa kwa mtumishi unasema, mtumishi, nishakamata engagement ya kufuata Yesu, mimi napenda Yesu, lakini ningali na ka probleme, naomba Mungu afanye nini, anisaidie. Na anaweza kukuombea, na kisha kukuombea, hakika utaweza kufunguliwa macho na utaweza kugeuzwa. Haleluya! Hivi Mungu abariki neno lake. Amen.